Nafikiri matayarisho yanaelekea katika kipindi cha lala salama. Tueleze ni yapi ambayo pengine wananchi watarajie hasa kuhusiana na ratiba ya siku ya Ijumaa na vile vile siku hususan siku ya Jumamosi.
Naam, Nimrod, kuanzia mapema asubuhi kijibaridi kimekuwa kikijipenyeza hadi kwenye mishipa. Nakumbuka isifue mvua imemunyea, lakini hapo tuliko ni katika shule ya wavulana ya Othaya Boys ambako ndiko wageni mashuhuri watakuwa wakitua hapa kabla ya kuelekea katika uwanja wa Approved na kisha kuhudhuria misa ya wafu ambayo itakuwa ikifanyika pale, na kisha baadaye msafara utaelekea hadi nyumbani kwake Rais mstaafu hayati Mzee Emilio Mwai Kibaki. Na unavyotizama nyuma yangu Nimrod, ni kwamba majeshi yamefika hapa tayari kufanya tathmini, kukagua ni yepi yamekamilika, ni yepi hayajakamilika na ni yepi hayajaenda sawasawa. Na anayeongoza kikosi hicho ni mkuu wa majeshi Jenerali Kibochi ambaye tayari amefika katika uwanja wa Approved na sasa yuko katika nyumbani kwake Mwai Kibaki ambako anatizama na kukagua maandalizi yanavyoendelea. Ikumbuke kwamba kule pia kuna maandalizi ambayo yamekuwa yakiendelea kuanzia siku ya Jumamosi pale ambapo uliona wenyeji hapo wakifika na hata baadhi ya wizara zikifika pale kuhakikisha kwamba kila kitu kimenyooka na kuhakikisha kwamba safari yake ya mwisho Emilio Mwai Kibaki ya miaka 91 imekamilika kwa njia murwa na mwafaka. Na tunavyojua ni kwamba msafara wa hayati Kibaki utasafiri kutoka mji wa Nairobi ama kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee na kufika hapa Othaya kwa njia ya barabara. Lakini la mno zaidi ni utaratibu ambao umewekwa siku ya Jumamosi, manake si wote ambao watahudhuria mazishi hayo ama misa hiyo ya wafu katika uwanja wa Approved, bali ni wachache tu ambao wataruhusiwa kulingana na ile hema ambayo imewekwa pale, na kutoka hapo ni wageni wachache kabisa ndio watakaoruhusiwa kuandamana na mwili hadi nyumbani kwake kwa mazishi ya mwisho. Na pia tuarifiwa kwamba wageni 500 pekee ndio wametengewa hema nyumbani kwake, na hata ndani ya wageni hao 500 ni 100 pekee ndio watakaopewa nafasi ama ruksa ya kukaribia kaburi lake Mwai Kibaki ambayo imeweka kando na aliyekuwa bi wa taifa Mama Lucy Kibaki. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo tunaarifiwa, na ikumbuke kwamba ni hapo ndipo wataweza kulipua, majeshi yatalipua mizinga 19 kwa heshima zake Mwai Kibaki ambaye amewahi kuwa amiri mkuu wa majeshi ya Kenya. Na pia hapo jana tuliona ndege za kivita zikipasua anga na kujaribu kujiseti kwa minajili ya siku ya Ijumaa mosi, na tulivyoona ni kwamba wanafanya ile wanaita salute to the right. Hiyo ni kumaanisha kwamba wanampa heshima ya hali ya juu zaidi aliyekuwa amiri mkuu wa majeshi ya Kenya kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013. Kwa hivyo Rashid, barabara ambazo zinatoka hapa shule ya Othaya kuelekea uwanja wa shule ya Approved imenyooka twa, manake hapo jana waliweka lami mpya nyeusi tititi, hiyo kuashiria kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Hivyo ndivyo wenyeji wa Othaya wanachukulia kifo cha Kibaki na wageni watakaofika hapa. Kwa hivyo tutazidi tu kukita kambi na tuone ni yepi yatakayotokea kuanzia hivi sasa hadi Nimrod, kunradhi, hadi kule kwenye hadi siku ya Jumamosi. Manake kuanzia sasa majeshi ndiyo yatakao kuwa yakisimamia ratiba zote kuanzia hivi sasa hadi siku ya kutamatisha shughuli hiyo ya mazishi siku ya Jumamosi. Nimrod.
Mheshimiwa, nitafanya. Naam, niwe radhi, nazungumza na mgeni wangu tu hapa studio na mimi sauti yangu ikanaswa. Nilikuwa nimearifiwa na mwelekezi wangu niwe tayari, lakini ndio hali ilivyo. Steven Leto, asante sana. Najua kuna kibaridi pengine na manyunyu huko yanaendelea, lakini kazi safi na bila shaka tutakuwa tunaungana nayo baadaye katika taarifa zetu uweze kutupasha.